Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni James TZA. Bana, ikiwa ni msimu mpya kabisa wa Euro, DSTV kuna kitu amekusogezea, Biriani Ulaya. Je, unalifahamu? Ungana nasi kupitia Ayo TV na millardayo.com uweze kujiunga na kufahamu msimu mpya wa Euro, lakini kile ambacho DSTV leo hii wamekizindua.
Nafikiri leo ilikuwa ni siku muhimu sana ya kuambia kile ambacho tumekiandaa, na siku ya leo ilikuwa ni uzinduzi wa kampeni yetu ya Euro 2020 ambayo inafahamika au inakwenda kwa jina la Biriani Ulaya. Michuano hii yote ya fainali za Euro 2020 itaonekana ndani ya DStv mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, kwa sababu Biriani Ulaya, ule mpira ambao una flair, chenga, pasi, tackling za uhakika, magoli ya uhakika vitaonekana ndani ya DStv kuanzia tarehe 11 mwezi wa 6 huu mpaka tarehe 11 mwezi wa 7.
Tunajua kwamba biriani ni msosi ama chakula. Vipi tena kwenye swala zima la kimichezo, Biriani Ulaya ambayo tumekuja nayo?
Nafikiri unafahamu kwamba katika kila industry kuna maneno yake. Watu wa filamu wana maneno yao, watu wa ndondi wana maneno yao, ngumi jiwe na nini. Lakini pia recently kumekuwa na msemo mzuri sana kwa watu wa football ambao ni mpira biriani. Mpira biriani manake ni mpira wa viwango vya juu. Sasa kwa sababu Euro 2020 inazikutanisha timu mahiri kabisa Ulaya zenye wachezaji wazuri, tunaamini sasa tunakwenda kuangalia mpira biriani la Ulaya.
Tunawaambia nini sasa wadau wa soka wakae mkao gani?
Wadau wa soka wakae mkao wa kula, kwa sababu mashindano haya pamoja na kwamba yatakuja kwenye channel maalum ya HD, lakini yanakuja kwa kiwango cha chini kabisa cha shilingi 29,000 mechi zote. Lakini zaidi ya hapo yatatangazwa kwa lugha ya Kiswahili na watangazaji mahiri kabisa wanaofahamika kina Maulidi Kitenge, Edo Kumwembe, Oscar Oscar, Salama Jabir, Abubakar Liongo na Ibrahim Maestro. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuto enjoy Biriani Ulaya ndani ya DStv.
Na msimu huu pengine Biriani Ulaya inatangaziwa wapi? Ndani ya Tanzania ama?
Kwa mara ya kwanza watangazaji watatangazia hapa hapa ndani ya Tanzania, ambayo inaleta flexibility nzuri kabisa na ufanisi wa hali ya juu.